Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusufu Diwani TV Online, kama kawaida yetu Sheikh Yusufu Diwani TV Online kuweza kukuletea darsa mbalimbali, darsa zinazohusiana na mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu kuanzia hapa leo duniani kupitia kaburini mpaka siku ya Kiyama. Hii yote ni kuhakikisha wewe mfuatiliaji wetu, wewe mfuatiliaji wa darasa za Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Alghazaliy, unapata kitu kilichokuwa bora, kitu ambacho chenye uhakika katika namna ambayo inayotakikana kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Kama kawaida ninaye mwenyewe Gogol Bahari Ibn Taymiyyah Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy. Mimi huwa napenda kumwita mwalimu wa walimu kwa sababu ni mwalimu wangu. Sheikh Yusuf wa Diwani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bila shaka umzima wa afya Sheikh Yusuf wa Diwani.
Wallahi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na tukiwa tunasogea, tupo karibu sana, nafikiri siku moja au mbili zilizobaki kuingia katika mwezi bora kabisa, mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam, mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani TV Online, kama kawaida huyo ndio mwenyewe mwamba Sheikh Yusuf Diwani.
Tayyib.
Sheikh Yusuf Diwani, tunaingia bado siku moja au siku mbili kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia laiti tungelifahamu mafihi, yale yaliyomo ndani yake, latamannat an takuna sanatu kulluha Ramadhani, tungetamani iwe mwezi mwaka mzima ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhan.
Hii kuonyesha na fadhila na ubora na thamani ya mambo yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa Sheikh Yusuf Diwani, Ramadhani hiyo hapa inaingia, unataka kutufundisha nini leo katika Ramadhani hii?
Naam. Sahih. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kutazama katika muftirat, yani vile vitu ambavyo vinavyomfanya mwanadamu au kuwa ni mtu ambaye amefungua.
Naam.
Lakini katika muftirat zipo nyingi sana, ila leo mimi nitakwenda kuitazama ya aina moja tena kwa mujibu wa taaluma na al-abhathu al-ilmi, watafiti wa kiilmu katika zama za fizia, yani zama za science, biidhnillahi alkarim.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Tayib,
Naam, mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusufu Diwani TV Online, hayo ndio maneno ambayo leo muda tu tunakwenda kuyasikiliza darasa adhimu kutoka kwa Sheikh Yusufu Diwani katika vile vitu vinavyobatilisha mtu saumu yake. Lakini leo Sheikh Diwani anasema yeye atachukua kimoja, na tukiwa katika mwendelezo bora wa vipindi vyetu ambavyo vinasema ijue saumu yako. Sasa hebu twende sambamba Sheikh Diwani, leo katika hizi muftirati vinavyobatilisha vinavyofunguza saumu, leo tunakwenda kwenye kipi?
sahihi kabisa. Mara kadhaa tumekuwa tukizoea sana al-aklu washurb, yani kula na kunywa, lakini leo mimi nitakwenda kutazama ili tendo linaloitwa aljimau, tendo la ndoa baina zauji wa zauja, baina ya mke na mume.
Na kunywa. Naam. Naam.
Je, hili tendo kwa nini likawa ni moja katika kitu ambacho mtu akifanya katika mchana wa Ramadhani anahesabika amekula na amekosa adabu?
Allahu Akbar. Naam.
Manake kula peke yake itamuwajibisha mtu huyu kulipa ile saumu katika masiku mengine, lakini kukosa adabu itawajibika apate penalty ambayo kwa maana afanye kafara ya tendo lile, ili iwe ni adabu kwake, siku nyingine asirudie tena kufanya tendo la namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ndiyo. Tena. Allahu Akbar.
Tayib.
Naam, Sheikh Yusuf Diwani, sitaki kukuchelewesha. Nataka ebu twende moja kwa moja sasa kwenye pointi ya msingi kwamba kwa nini katika hivi vinavyosababisha mtu kutengua saumu ikawepo hiyo kwamba mtu kumwingilia Mke wake mchana wa mwezi wa Ramadhani.
Tayib. Sahih. Sahih.
Umetuambia kuna kukosa adabu ndani yake na kuna mtu kuwajibishwa ili ile adabu aishike, ajue Na yeye mwenyewe imshike ili ajue kwamba ni kweli kwamba kwani hii.
imshike.
Sheikh Yusuf Diwani, swali la msingi kielimu ya dini, hawa watafiti wanafanya tafiti yaliyotajwa ndani ya Qur'ani na yanayozungumzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana hili tendo, kuna kitu gani? Kuna siri gani?
Sahihi.
Kwa nini hiki kikawekwa ni miongoni katika vinavyombatilisha mtu saumu yake?
Sahihi.
Karibu mwalimu.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, al-akhi Sheikh Yusuf na Makate.
sallallahu Naam mwalimu.
Hili ni katika masali muhimu sana na ni katika masali bora sana sana sana, hasa ukizingatia tupo karibu sana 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 kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
wa Naam.
Naam, ni kweli kabisa katika muftirat, yani vinavyohesabika ya kwamba hiki ni katika kitu ambacho kinafatirisha, kinamfanya mtu ahesabike ya kwamba amekula, ni hili tendo la jimai, yani tendo la ndoa. Tendo hili la ndoa halitazamwi linafanywa kwa nani, kwa maana linaweza likafanyika kwa mke wa halali ndani ya mchana wa Ramadhani, linafunguza. Maana hapa asifikirie mtu labda tendo hili likifanyika kwa mtu ambaye sio halali yako ndio linafunguza, lakini kwa yule ambaye ni halali yako halifunguzi. La, kama ilivyo chakula kinawezekana kikawa ni halali yako wewe kula, lakini unapokuja mchana wa Ramadhani kinabadilika na kuwa haramu kwako kula kwa mtu aliyefunga katika mazingira kama haya. Ukila itabidi sasa utalipa nyakati nyingine, na hasa ule kwa sababu, lakini ukila kwa makusudi pia kuna penalty ambayo utakayoipata kutokana na yale makusudi ambayo wewe umeyafanya katika kukosa adabu na nidhamu. Sasa kwa nini likawa tendo la ndoa ni moja miongoni mwa mambo hayo?
Naam.
Mmoja katika vitu vya msingi, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anasema la dararan wala dhiraran. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema usidhuru, yani wewe usijidhuru na wala usiwe sababu ya wewe kumdhuru mwingine. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad Sasa kwa nini tukakatazwa katika mchana wa Ramadhani tusifanye tendo la ndoa?
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini? Moja katika kitu cha msingi, al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, nataka nitoe taaluma kidogo kwa ndugu yetu ambaye anafuatilia sana katika darsa zetu. Sisi tuna maneno ukiosoma katika taaluma za ilmu ya kidaktari na kimaarifa, daiman naqulu inna aljimaa mufidun jidda lisihhati an-nafsiyati walbadaniyati liljismi, walakin fima yata'allaqu bilmumarasati ba'da al-akli.
Naam.
Kitaalamu na kimaarifa sisi huwa tunasema ya kwamba siku zote tendo la ndoa lina faida nyingi sana sana katika afya na mwili wa mwanadamu. Tena an-nafsia ina faida kisaikolojia, walbadania, na lina faida tendo la ndoa katika mwili. Yani mwili unapata faida kwa mtu anaposhiriki katika lile tendo la ndoa, walakin fima yataallaqu bilmumarasati ba'da al-akli. Lakini mwili utapata faida, lakini kadhalika na faida za kisaikolojia zitapatikana kwa mtu kushiriki katika tendo la ndoa baada ya kuwa mtu huyu amekula kwa muda kadhaa. Unaona hapo?
Naam.
Baada ya kuwa mtu amekula kwa muda kadhaa, ndipo akienda kushiriki katika lile tendo la ndoa atapata faida za kimwili na faida za kisaikolojia.
Amekula kwa muda kadhaa.
Tukisema kisaikolojia, maana yake ni ule mwili sasa kupata uchangamfu, lakini kadhalika na akili yake kutulia.
kuwa katika hali ambayo ilikuwa bora. Lakini haya yatakuja baada al-akli, baada ya kuwa mtu amekula.
Amekula.
Sasa Ramadhani inapochomoza alfajiru sadiq, alfajiri ya kweli, baada ya kuchomoza alfajiru sadiq ambayo tunapata muadhinu wa sala ya alfajiri na tukaenda msikitini tukasali, pale ndipo panapoanzia, yani ile alfajiru sadiq ndipo panapoanzia saum. Tutakwenda nayo ila ghurubi ashamsi, mpaka jua linapozama.
Zama.
Likizama pale jua, tunakuwa tumemaliza saumu kwa siku hiyo, kwa wakati huo. Kwa hiyo tunafunga masaa 13 mpaka 14 kwa sisi tulio katika ardhi hii ya Tanzania. Wenzetu wanafunga masaa mengi zaidi, kuna wengine wanafunga masaa machache kutokana na jiografia za nchi zao katika mazingira kama haya.
Zilivyo. Naam.
Sasa kwa nini huyu mwanadamu ikawa na hili tendo kwa kuwa hajala likawa ni moja katika matendo ambayo pia yamekatazwa yasifanyike katika mchana wa Ramadhani, kwa kuwa mtu atakuwa hajala katika mazingira kama hayo. Tunasema min al-umuri allati tajibu an taquma bitafkiri biha qabla aljimai huwa alwaqtu baina alakli waljimai.
Naam.
Kitaalamu na kimaarifa tunatakiwa kufahamu uwepo wa muda ambao utakaokuwa ni mzuri, utakaotengeneza miili na hisia na fikra kuwa salama baina ya mtu kula na baina ya kufanya tendo la ndoa. Na ndio maana tendo la ndoa mara kadhaa tunaita ni chakula vile vile. Sina nielewa vizuri hapo al-akh Sheikh Yusuf na ndio maana kuna mtu fulani anaweza kusema nimemla binti fulani.
Naam mwalimu. Naam.
Kumla binti fulani sio alimkata nyama, kile ni chakula pia.
Ala. Naam.
Lakini pamoja kuwa ni chakula, na yeye vile vile anaweza akasema, maana hili neno huwa linatumika sana kwa mwanamume kusema nimemla binti fulani, lakini na yeye vile vile anaweza kusema nimemla bwana fulani.
Binti fulani. Naam.
Ipo pote pote inakubali, sahihi.
Inaingia huku na huku.
Kwa sababu huyu kala kwa namna alivyokula yeye na huyu kala kwa namna, ingawa sisi tunasema nimemla na yeye anasema nimeliwa, lakini kihakika kabisa yaiwa.
Naam. Naam. Kala kwa namna alivyokula. Nimeliwa. Kikawaida kwamba wamekulana.
Na ndio Qur'an pia inasema hivyo, antum libasun lahum wa hum
Ala. Naam. Wahunna libasu lakum.
libasun yani wao ni vazi letu sisi wanamume na sisi ni vazi kwao.
Naam. Ni vazi. Vazi kwao.
Sasa kuvaana, tunavaanaje?
Hapo sasa.
Hadha yalbas wa hadha yalbas, huyu anavaa na huyu anavaa, tunavaanaje sasa katika mazingira kama haya?
Mvaa na huyu anavaa. Allahu akbar.
Kwa hiyo utakuta usemi ni ule ule tu kwa huku kwa Kiswahili umekuja kwa lugha hiyo, lakini
Naam. Ule ule. Hapa tu kwamba Kiswahili Sheikh Yusuf Diwani
hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna.
lahunna
Mwenyezi Mungu anasema hivyo.
na yeye anasema nimeliwa, kwa sababu tunasimamia ile system ya mwanamume kuwa ni arrijal qawwamuna ala nisaa.
Naam, sahihi.
Kwa hiyo bado wanawake kwa kuwa ni chakula chetu tutaendelea kula. Sasa
Tunakulana ndo maana yake. Katika hali ya namna hiyo tunakulana, kama ilivyo Qur'an nasema tunavaana, basi ndio katika mazingira sahihi sahihi.
tunakulana. Basi inabaki vile vile tunakulana. Mashaallah. Naam mwalimu.
Min al-umuri allati tajibu an taquma bitafkiri biha qabla al-jima'i huwa alwaqtu baina al-akli wal-jima'.
Ndio.
Katika kitu ambacho kinachotakiwa kuwa na fikra salama ni kuangalia muda uliokuwa salama baina ya mlo wa chakula cha kawaida na mlo wa chakula cha mtu na mtu,
Allahu Akbar.
yani vyakula hivi katika mazingira kama haya. Sasa hapa ikaonekana kwamba kwa mujibu wa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuumba, anatujua vizuri sana, anatujua kisaikolojia, anatujua kibaiolojia, anatujua kwa namna anavyotujua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo akaona hawa watu kwa kuwa mwezi wamefaradhishiwa kufunga wakati wa mchana hawatakiwi kula hawa, pia na tendo hili linaingia katika chini ya vinavyoliwa.
Lisifanyike.
Kwa kuwa nalo linaingia chini ya vinavyoliwa, nalo ni tendo baya. Kwa hiyo kuwe na heshima na nidhamu na adabu. Atakayefanya tendo hili mchana wa Ramadhani atailipa siku hiyo na atatoa fidia kwa utovu wa adabu ndani ya mwezi uliotakiwa kuheshimika na kuwa na nidhamu na heshima ya hali ya juu. Sasa hapa kuna kitu kimoja Tunaposema bishaklin ami, inna tanawula alakli yani badaa amaliyati alhadmi wallati tahtaju ila taqati wa dammi min ajli tahqiqiha. Tunasema mwanadamu anapokula chakula, baada ya kula chakula huwa kunaanza vitu vinavyoitwa amaliyatul alhadmi. Amaliyatul hadmi maanake huwa kunaanza utaratibu wa umeng'enyaji wa kile chakula ambacho mwanadamu amekula. Wallati tahtaju ila taqatin wa dam, yani ule umeng'enyaji, moja katika vitu ambavyo unavyohitajia ni kupatikana kwa msisimko, umeme pamoja na damu, min ajli tahqiqiha, kwa ajili ya kufanya kile chakula kiwe vizuri. Angalia vizuri hapa ili tuje tuone kwa nini tumekatazwa tusijamii wakati wa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Wa hadha bidaurihi qad yuathiru ala adai kulli min azauji wazauja fi ljimai. Tendo hili sasa huwa lina tabia, kwa sababu mwanadamu wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tumbo halina kitu, Kwa maana hajala, na ndivyo inavyotakiwa awe hivyo.
Kitu.
Hii sasa inaweza kusababisha kwa mke au mume kutokuwa vizuri katika tendo lenyewe la ndoa, kutokuwa salama katika tendo lile la ndoa. Kwa kuwa tendo la ndoa kutakuwa haliendi vizuri, haliko salama, basi huyu mwanadamu akawekewa moja katika shuruti za kuwa mwezi wa Ramadhani huo umeufunga vizuri, mlo wa mtu na mtu hautakiwi katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa Ramadhani. Naam.
Idhan, kwa hali hiyo tunasema inna tanawula at-ta'ami yani tadafuqi dami lilmaidati min ajli amaliyati alhadmi mimma yuqalilu min tadafuqi dami ila alqadib mathalan fi hadhihi alamaliya wa yuqallilu min intisabihi au alhufadhi ala alintisab. Kitaalam tunasema sasa katika mazingira kama haya, inna tanawula at-ta'am, yani mtu anapopata chakula, yani tadafuqi dami lilmaida min ajli amaliyati alhadmi, maana yake sasa mtu akila, mwili unatengeneza system na mfumo wa damu kwa kuanza katika tendo la kumeng'enya kile chakula. Yani mtu kama amekula sasa hivi, basi mwili unachofanya, fikra zote na maelekezo yote yanaelekea kwanza katika chakula kilicholiwa. Inapoelekeza fikra zake katika chakula kilicholiwa, inaanza kutengeneza inhidam, ule umeng'enyaji wa chakula. Sasa wakati na mwili unafanya tukio la namna hiyo, mimma yuqallilu min tadafuqi dami ila alqadib, hali hii sasa inaweza ikapelekea kwa huyu mwanadamu kule kwenda kwa damu katika sehemu ya kiungo cha mwanamume kuwa ni mdogo mno, msisimko wa damu. Msisimko wa damu ukiwa mdogo, maana yake ni nini? Hii itapelekea tendo la ndoa kuwa halipatikani kwa utaratibu wake ambao unaotakiwa katika mazingira kama haya. Na haya yanatokea wakati gani? Mwanadamu anapokula chakula, chakula huwa kinakatwa na vitu anaita arrubaiya. Haya meno yenye ncha ndio yanakata kile chakula.
Yanakata.
Alafu baada ya kukatwa kile chakula kinachukuliwa kinapelekwa katika sehemu an-nawajidh. Magego haya meno mapana yanakisaga kile chakula. Alafu kinachukuliwa na ulimi kinapelekwa katika sehemu inaitwa ghulsama, yani sehemu ya kumezea hii. Alafu inapita katika almari, mshipa wa kumezea, inakwenda moja kwa moja tumboni. Pale tumboni sasa kunaanza inhidham, ule umeng'enyaji.
Naam.
Baada ya kumeng'enywa pale kwa muda kadhaa, inapelekwa katika sehemu inaitwa almaida, utumbo wa, yani katika sehemu inaitwa al-amaa, utumbo mpana ambao upo chini kidogo ya tumbo la chakula upande wa kushoto.
Naam. Naam.
Baada ya kufika pale itakaa kwa muda, itapikwa tena kile chakula, afu itapelekwa katika sehemu inaitwa hadbatul kabidi, katika sehemu ya juu ya ini la huyu mwanadamu. Hapa sasa itakaa kwa muda lisali moja. Baada ya hapo sasa ini litabadilisha yale maji maji yaliyokuja pale kuwa damu, protini na vitu vinavyohitajika. Baada ya pale sasa kuwa katika mazingira kama yale, sasa hapa patabakia damu almu'takir, yani mabaki ya damu nyeusi itabaki hapo, ambayo hii mabaki ya damu nyeusi yatavutwa na kitu kinachoitwa at-tahal, bandama.
Naam.
Bandama nayo itachukua ya mabaki ya ile damu nyeusi itapeleka katika almaida, tumbo la chakula, kwa ajili ya kusaidia inhidam, ule umeng'enyaji. Kwa hiyo mwili utakuwa unashughulika na hatua hizo. Kwa hiyo tendo lile la ndoa Kwa mtu ambaye anayekula na kutaka kufanya tendo la ndoa, itakuwa siku zote atakuwa anashuka utendaji wake mara kwa mara katika mazingira kama hayo. Sio tu anayekula tu, hata yule ambaye alokaa na njaa kwa muda mrefu pia naye ana hatari kubwa, tutakuja kuona hapo mbele, na ndio maana tunakuja kuona katika ufanisi wa hali ya juu kwa nini pia tendo hili likawa ni katika matendo ambayo hayatakiwi mtu kuyafanya mchana wa Ramadhani, kwa sababu tumbo lake litakuwa khali min at'am, halina chakula.
Naam, inshallah.
Kwa kuwa hakuna chakula, pia ni hatari katika kuendea tendo la ndoa, kwa sababu mwili unaweza ukapata mashaka yaliyokuwa makubwa sana sana.
Allahu akbar. Naam.
Katika mazingira kama hayo tunasema sasa, wakati mwili unashughulika na habari hiyo, basi msisimko wa damu kwenda katika viungo vya kiume utakuwa ni mdogo, wayuqallilu min intisabihi, na hii itapelekea kupunguza kiwango cha kusimamisha vizuri kuliendea jambo lile husika, au alhufadhu ala alintisab, au kulinda vinavyosababisha yeye aweze kusimamisha, ikiwemo misuli al-a'dhal.
Naam. Naam.
Lakini kadhalika ukiwa na vitu wanaita almaqula. Almaqula ni sehemu iliyo nyuma ya sehemu ya kiume, na kwa mbele yake hapa kuna kitu kama vile yani mujawaf, ni sehemu iliyo wazi ambayo damu huwa inakusanyika pale mahala.
Naam.
Inapokusanyika pale mahala, mbele kuna vitu anaita samaa. Samaa ni valve, huwa inajifyatua ile, alafu ile damu inasukuma kwa kwenda mbele, alafu ile samaa inafunga ile damu isirudi, ndio mwanamume anakuwa imara na anakuwa barabara katika mazingira kama haya. Kwa hiyo mwili unatakiwa ufanye maandalizi ya kutosha katika kuliendea suala hilo, ambapo mtu akiwa amefunga au yupo ndani ya saumu, basi yani mwili unashindwa kutoa tafsiri iliyokuwa sahihi kwa haraka ya kuliendea suala hilo.
Sawa sawa.
Ndio pale utaona mtu hata mchana wa mwezi wa Ramadhani kama mtu amefunga au ana njaa kali, kuliendea tendo lile inakuwa ni kubabaisha babaisha sana, yani kujiendekeza, tunaweza kutumia kwa lugha hiyo katika mazingira kama haya. Kama anna tanawula wajbatan kabiratan min at-ta'am min shaniha an tusabbiba at-tukhmata wal-ghazat fi ba'd al-ahyan lilmarrat mimma yaj'alu ghayru murtah fi amaliyati al-jima'i wa kadhalika inda khaliyati, yani kadhalika vile vile tunasema, na katika mambo yanayoshangaza kama tunafahamu mtu anapokula sana, yani hata ukifunga ukafika wakati wa kufutari, basi ukafutari kweli kweli mpaka tumbo likawa tena mtihani kwako katika mazingira kama aywa mwemwere min shani an tusabiba tuhmata wal ghaza.
Wakufuturu, naam. Ikawa tumbo liko mwemwele.
Katika hali ya kawaida hii inaweza kusababisha mtu akavimbewa, lakini hata tumbo likajaa gesi katika hali za namna hiyo, fi baadhi alahyan.
Okay.
Tena hasa lilmar'ati, hasa kwa mwanamke ndo zaidi sana.
Ndio mbaya zaidi.
Aywa, mimma yajaluha ghairu murtahata fi amaliyati aljimai, jambo ambalo linaweza kumpelekea mumewe akimtaka naye yupo katika hali hii hawezi kuona raha, raha inakuwa hakuna, furaha inakuwa hakuna.
Kashiba.
Kwa hiyo kula kidogo ni kitu bora sana. Sasa fahal yufaddilu an yakuna aljimau bimaidati mamluati au farigha? Je, hapa katika mazingira kama haya ulama na watafiti wakasema ni vema sana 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 mtu asifanye tendo la ndoa hali ya kuwa akiwa ameshiba sana, na wala asifanye tendo la ndoa hali ya kuwa tumboni hakuna kitu. Kwa kuwa ukifanya hali ya kuwa tumboni hakuna kitu, kuna madhara makubwa sana yatakayojitokeza katika mwili wako. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la dararan wala dirara.
Naam.
La darara wala dirar, hakuna haja ya wewe kudhuru watu wala hakuna haja kujidhuru wewe mwenyewe katika mazingira kama haya.
Kujizuru mwenyewe.
Na kwa kuwa Allah ametukataza katika hali ya namna hiyo, kwa kuwa na wewe mwezi wa Ramadhani utakuwa umeshinda hali ya kuwa umefunga, basi bila shaka tendo hili halifai kufanyika nyakati za mchana wa Ramadhani hali ya kuwa umefunga. Hapa ndo utaona namna alivyo Bwana Mtume Muhammad kuwa ni daktari bingwa kuliko daktari wa aina yoyote hapa duniani, ila antakuma saa, mpaka kitaposimama kiyama biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Yeyote. Allahu akbar. Allahu akbar. Naam, Allahu akbar. Shukrani sana mwamba Daktari Al-Alama Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgae Alghazaliy. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa darasa za Sheikh Yusuf Mshindo Diwani katika channel yetu bora kabisa hii ya Sheikh Yusuf Diwani TV Online. Hivi ndivyo mimi binafsi ninavyompenda sana mwalimu wangu kipenzi Sheikh Yusufu wa Diwani. Sheikh Yusufu Diwani anakwambia kitu juu ya kitu, ndani ya kitu anaweka kitu ili wewe mpenzi mfuatiliaji upate kitu ndani ya Ijue Saumu Yako. Ijue Saumu Yako. Mimi nitakuwa nasimama hapa kwenye kipande cha sumu taswiha. Sumu taswihun, fungeni mpate afya. Hapa hapa angalia leo kwa nini tumeweza kuangalia, umepata maana ya kwamba ndio maana katika vitu vinavyomfunguza mwanadamu ni kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani ukiwa umefunga. Hapo tupo katika afya, lakini ukija kidini, kisheria, hiyo katika Ijue Saumu Yako tunazidi kuelekeza. Lakini mimi nitakuwa nasimama hapa kwa sababu Sheikh Yusuf Diwani kuna mambo nimeona mengi sana hapo.
Sahihi kabisa.
Kwa niaba ya msikilizaji, ya mtazamaji wetu anayetufuatilia, nitataka tuzame hayo Sheikh Yusuf Diwani. Leo tumeanza na hapa, lakini bado nimeona kuna kitu kwamba vile vile mtu hatakiwi kuwa ameshiba. Ameshiba sana. Maanake tumepata haitakiwi kufanya tendo la ndoa hali ya kuwa una njaa sana, na haitakiwi kufanya tendo la ndoa hali ya kuwa umeshiba sana.
Wala sana.
Tutakwenda Sheikh Yusuf Diwani katika kipengele hiki hiki cha ndani ya Ijue Saumu Yako, lakini katika upande wa funga ili upate afya, kwamba je, kwa nini tunapomaliza kufuturu muda ule na gepu ya muda kufuturu na gepu ya muda wa daku, ili gepu kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utofauti wa kuanzia magharibi kufuturu pale mpaka muda ule wa daku ina faida gani duniani kote?
Sahihi. Sahihi. Wakula
Kwa nini Mtume kiafya? Hapo ndipo nataka mimi Sheikh Yusuf wa Diwani, na alafu kisha tutarudi tena katika upande huu wa saumu kuangalia kwamba haya maji kwa nini yaanze maji na haya maji, na hususani kwenye maji, kwa sababu tende huku tunasikia ina baraka, nataka kwenye maji na maji yamegawanyika, Sheikh Yusuf Diwani.
Sahihi.
Kwa hiyo hii kwa niaba ya mpenzi mtazamaji anayetufuatilia, naomba Sheikh utuandalie darasa hizo inshallah, ili tuweze kupata faida.
Sahihi.
Yapo mengi mengi Sheikh Yusuf Diwani, najua mimi napenda sana kuuliza maswali.
Sahihi.
Ndani ya swali nitazalisha swali ili upate swali, ili tuweze kupata majibu sahihi kwa mujibu wa Qur'ani.
Kuna swali.
Mpenzi mfuatiliaji, kikubwa nikwambie wewe endelea kusubscribe zaidi na zaidi, kuunganisha familia yako, rafiki zako na kufuatilia zaidi hizi darasa. Hii ni leo, kesho tunaendelea tena kama kawaida hapa hapa Sheikh Yusuf Diwani TV Online. Ijue somo yako, sumu taswihun, ijue somo yako na ufunge upate afya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.